السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، والحمد لله رب العالمين. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. آمين يا رب العالمين. Kitabu chetu Al-Aqidatu At-Tahawiyatu ambacho tuendelea nacho kila siku ya Juma ma baina al-maghrib wal-isha, ni kitabu ambacho arraja an yudhakkirana bikathir mimma yataallaq billahi azza wa jal min umuri at-tauhid wa ghairihi. Matarajiwa ni kwamba kitabu hiki kitatukumbusha, na tupenda kutumia ibara ya kutukumbusha kwa sababu haya tunayoyasema yote yamesemwa, yamesomwa, yajulikanwa, lakini al-insanu insan, mwanadamu ni mwanadamu, ana kusahau, ana mughafala. Kwa hiyo twakumbushana katika mambo ambayo tuna imani kwamba twayafahamu na twayaelewa. Na ikhtiyar ya kitabu hiki asbab tumezifahamisha umuhimu wake, uzito wake, i'tina ya ulamaul Islam kwa kitabu kama hiki ni dalili ya kwamba ni kitabu chenye uzito. Na uzito umekuja kwa sababu ya ikhlasu katibihi, ikhlas ya yule alokiandika. Kuna watu huandika vitabu lakini vikabakia vimeandikwa tu, lakini ma ahad ya'tani bihi, hakuna yoyote mwenye kujishughulisha na vitabu kama vile. Wengine wakaandika vitabu ikawa vitabu vile fil alam alislami kulli, katika ulimwengu wa Kiislamu wote vyasomwa, vyasherehewa wa hakadha. Hii ni dalili ya kuonyesha kwamba wale waandishi katika ikhlasi zao wametofautiana, na naam ni hivyo, haiwezekani kwamba wote walikuwa katika daraja moja katika uandishi wao. Wengine ni mukhlisun, hawataki illa wajha Allah. Wengine ni waandishi lakini wataka shuhura, kutangaa, wataka kutajika, wataka na mingine. Basi na hizi ni hali ambazo kwamba huwezi kuzikanusha wala huwezi kuzipinga kwamba hakuna, la thumma la. Maudhui tuliyokoma juma lililopita ilikuwa tuko mwanzo wa kitabu katika kuizungumzia Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ambayo muallif wa kitabu hiki na muallifina wengine wa vitabu, utaona kila mmoja afungua kitabu chake na afungua tungo yake kwa kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kwamba astahiki kushukuriwa. Ikawa tuizungumzia alhamdulillah, tukaishiria kwamba kilma cha alhamdu kina harfu tano. Kilma cha alhamd kina harfu tano, na kwa bahati sura ziloanza kwa alhamdu zikawa ni tano ndani ya Qur'ani.
Kilima chenyewe harfu zake ni tano, na sura ziloanza kwa alhamdu zikawa ni tano ndani ya Qur'ani: Suratul Fatiha, Suratul An'ami, Suratu Al-Kahfi na Suratu Saba na Suratu Fatir. Sura tano hizi ndio sura ziloanza kwa alhamdu ndani ya Al-Quran, baada ya kuwa kilima chenyewe cha alhamdu kina harfu tano. Tukaishiria kwamba kuna na wengine katika muallifun tumewasoma wasema, na la ajabu ni kwamba na sura zilokoma kwa alhamdu pia ni sura tano. Hapa ndiyo hatukufafanua, ikawa wakati dhaqa bina, umekuwa ni dhiki. Kwa hiyo pengine watu wataka kujua na hizo sura zilokoma kwa alhamdu ambazo ni tano ni sura gani? Ziloanza kwa alhamdu tuzazifahamu, lakini zilokoma kwa alhamdu kuwa pia ni tano, ma hiya hadhihi suwarul khams, ni sura gani hizo tano ambazo nazo pia zimekoma kwa alhamdu? Naam, sura tano ambazo zimekoma kwa alhamdu. Kwanza iangalie aya ya mwisho katika Suratul Isra. Aya ya mwisho katika Suratul Isra utaiona ina kilma cha alhamdu. Sio kwamba ile alhamdu iko mwisho kabisa, la. Aya ya mwisho katika Suratul Isra ina kilma cha alhamdu. Wa qul alhamdulillah alladhi lam yattakhidh walada wa lam yakun lahu sharikun fil mulk wa lam yakun lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Sasa aya hii ndiyo aya ya mwisho katika Suratul Isra. Iangalie ina kilma cha alhamdu, wa qul alhamdu lillah. Kwa hiyo aya hii au sura hii imekoma kwa alhamdu kwa sababu aya yake ya mwisho ina alhamdu. Aya nyingine au sura nyingine iliyokoma kwa alhamdu ni Suratun Namli. Suratun Namli nayo aya yake ya mwisho imekuja kama hii aya ya mwisho katika Suratul Isra, wa qul alhamdulillah sayurikum ayatihi fata'rifunaha ila akhir alaya, na ndiyo aya ya mwisho katika Suratun Naml. Kwa hiyo ikiwa tumeona kilima cha alhamd kimekuja katika aya ya mwisho katika Suratul Isra, na vile vile kilima cha alhamd kimekuja katika aya ya mwisho katika Suratun Namli, na utaona iko wazi kabisa. Hizo ni sura mbili. Sura ya tatu ile alhamdu ndio iko wazi kabisa, wala haina mushkili, nayo ni Suratu Wassafati Saffa. Suratu Wassafati Saffa, ukisoma aya za mwisho, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Suratu Wassafat. Kwa hiyo walhamdulillahi rabbil alamin ndiyo aya ya mwisho katika Suratu Wassafat. Haitaki maelezo, haitaki sherehe. Alhamdu namna ilivyokuwa iko wazi, na ndiyo aya ya mwisho katika sura kama hiyo. Sura nyingine ni Suratu Zumar. Suratu Zumar nayo pia haina mushkil. Watara almalaikata hafina min hawli alarsh yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bilhaqq wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Aya ya mwisho katika Suratu Zumar. Kwa hiyo tuna Suratul Isra, tuna Suratul Namli, Suratu Wassafat, Suratu Zumar. Ama sura ya tano katika sura ambazo kwamba zimekoma kwa alhamd, ile alhamdu yenyewe haiko katika aya ya mwisho, iko katika aya iliyo kabla ya aya ya mwisho.
Kwa hiyo kwa sababu hiyo pia ameitia hoyo aliyosema hivyo katika hisabu ya zile sura tano zilokoma vile vile kwa alhamd, nayo ni Suratul Jathia. Suratul Jathia wa qul alhamdulillah. Suratul Jathia nayo vile vile ina aya kabla ya aya ya mwisho imekoma kwa kilma cha alhamdu. Kwa hiyo itakuwa majmuu as-suwar allati khutimat bilhamd, kwa maneno ya huyo aliyoishiria ni kwamba itakuwa ni khamsu suwar, kama ilivyokuwa sura ambazo zimekoma kwa alhamdu, zimeanza kwa alhamdu ni khamsu suwar, na kilma chenyewe cha alhamdu kina khamsatu ahruf, harfu tano. Hii ni ijazi ya Qur'ani, na Qur'ani ni kitab kulluhu mu'jiza, na mtu akisoma ataona hilo. Na ijazi ya Qur'ani si katika sura au katika aya, bali utaona mpaka katika hurufi al-Qur'an. Ile sura kulluha mu'jiza, al-ayatu kulluha mu'jiza, bali ukisoma katika zile hurufu ambazo zimetumiwa ni Qur'ani, vile vile utaona ndani kuna ijaz. Na hilo ni suala ambalo mtu atalifahamu na atalielewa kama atasoma kwa upelelezi. Qur'ani ni kitabu, ukisoma kwa tadabbur basi kuna maani ambayo kwamba yatakudhihirikia. Wanawazuoni wapiga mfano katika ijazi ya huruf, watuambia Mola atuambia qul siru fil ardh, siru fil ardh. Ile harfu ya fi kama waielewa ni harfu ambayo kwamba tufid adh-dharfiyya, wadh-dharfiyyatu maanaha istiqraru shay'i ala shay, ni kitu kuwa kiko ndani ya kitu. Ukiambiwa aina fulan, ukiambiwa fil masjid, kama waelewa lugha, basi humtafuti nje, utaingia ndani. Fi yafidisha undani. Na Mola atuambia qul siru fil ardh, tembeeni fil ardh. Sasa suala litakuja, hal nahnu nasiru fil ardhi au nasiru ala al ardhi? Sisi tutembea ala al ardhi au nasiru fil ardh? Sababu fi ni ndani, si tuko ndani ya ardhi au tuko juu ya ardhi? Na kama tuko juu ya ardhi, mbona Mola hakutuambia qul siru ala al ardh? Qul siru ala al ardh, atuambia siru fil ardh. Hapo ndio utaona ile ijazi ya Quran hata fi hurufihi, mpaka katika zile hurufu al-Quran kuna ijaz. Hapo ndio utafahamu kwamba Qurani ni kitabu cha MwenyeziMungu Subhanahu wa Ta'ala. Walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira, lau ingelikuwa yatoka kwa mwingine asokuwa Mungu, basi ingelikuwa ndani kuna mabadiliko mengi sana. Na vitu vya binadamu vyote huwa vina mabadiliko, kama si leo kitabadilika kesho. Mtu hujenga nyumba kisha akajiliwa mawazo, hapa ilikuwa ni sitting room, sasa nitafanya choo. Pale ilikuwa ni choo, sasa nitafanya kadhaa. Hapa ilikuwa kadhaa. Ni gharama, na kule nyuma ulifanya na plani wewe, lakini ndiyo kibinadamu, mwanadamu hubadilika siku zote, lakini la Mungu halibadiliki, kwa sababu walillahi aqibatul umur, MwenyeziMungu ajua mwisho wa mambo. Kwa hiyo alilolipanga na lilivyokuwa ni vile vile, ama mwingine hajui mwisho wa mambo. Kwa hiyo ndio mara baada ya muda hubadilika, mara baada ya wakati mawazo yamekuwa mengine, mara huvunda hapa, mara hufuta hiki akiandika hiki, mara ukisoma vitabu utasikia tabaatun jadidatun munaqaha, hii ni kopi mpya imeshafishwa, kuna vitu vya muhimu. Mara ya kwanza ilikuwa uko wapi mwandishi wewe? Kwa nini usitie tangu mwanzo vitu vile? Ubinadamu uko. Ndio yule Al-Imad Al-Asfahani, mmoja katika wanazuoni wakubwa, akasema innahu ara annahu la yaktubu insanun fi kitaban fi yawmi illa waqala fi ghadi law quddima hadha lakana ahsan wala ukhira hadha lakana yustahsan. Asema mwanadamu haandiki kitabu leo ila kesho atasema lau hiki ingelikitanguliza ingelikuwa uzuri, na hiki lau ingelikichelewesha ingelipendeza na ingelivutia. Wa hadha min a'dhami al-ibar Wa fihi dalil ala istilai naqsi fi jumlati albashar. Hapa kuna mazingatiwa kwamba binadamu wana nuksan, wana upungufu, na dalili moja katika ule upungufu walionao ni huo, waandishi kila siku hubadilisha. Waandishi kila siku utasikia ziada, kitabu hiki kina ziada mzuri, kimetengezwa, kimepangiliwa kwa uzuri, ni maana cha nyuma ilikuwa si kama hiki. Kwa nini alipofanya tangu mwanzo asifanye moja kwa moja tu? Na ndio vitabu vyote tunavyosoma, lau wapeleleza utaona namna hiyo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, himdi zote ni za MwenyeziMungu, rabbil alamin, bwana alalamin wa viumbe. Mwandishi yoyote utamwona aanza kile anachokiandika kwa kumhimidi MwenyeziMungu Subhanahu wa Ta'ala. MwenyeziMungu ambaye apenda ahimidiwe, na ndio akatwambia waqul alhamdulillah, qul, sema amri, alhamdulillah. Mola ataka kuhimidiwa, Mola ataka kusifiwa. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja akamwambia mmoja katika masahaba, je, na sahaba yule alikuwa ni shair, umeandika chochote katika kumsifu MwenyeziMungu Subhanahu wa Ta'ala? Sahaba yule akamwambia Mtume, naam ya Rasulullah. Mtume akamwambia, amma inna rabbak fa innahu yuhibbu an yuhmad, Mola wako apenda kusifiwa. MwenyeziMungu Subhanahu wa Ta'ala yuhibbu an yuhmada, apenda kusifiwa. Ndio hata utaona katika dua, katika mlango wa dua wanawazuoni watuambia, kwanza kabla hujamuomba MwenyeziMungu msifu. Kabla hujamuomba, una haja zako, una matalibi yako, kwanza anza kumsifu, ya Rab wewe ni kadhaa, ya Rab wewe ni kadhaa, ya Rab anta qayyumu samawati wal ard, ya Rab anta ghafiru dhunub, ya Rab ya Rab ya Rab ighfir li dhunubi if'al bi kadha. Baada ya kwamba ushafanya nini? Qaddamta amama duaika thanaan, mbele ya ile dua umetanguliza thanaa, kumsifu MwenyeziMungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili utaliona wazi ndani ya Qur'ani. Unaposoma Qur'ani ukiangalia wale waja wema min al-anbiya wal mursalin wal malaika al-muqarrabin ambao Mola ametuonyesha ndani ya Qur'ani maombi yao, utaona kwanza hutangulia kumsifu Sayyiduna Yusuf alayhi salatu wassalam. Unapoisoma surati Yusuf utaona alimwambia MwenyeziMungu hivi, Rabbi qad ataitani min al-mulk wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatira as-samawati wal ard anta waliyyi fi dunya wal akhirah. Hadha kulluhu thana. Kisha ndio yajadua tawaffani muslima wa alhiqni bis-salihin. Tawaffani muslima wa alhiqni bis-salihin. Lakini nini kilichotangulia? Rabbi qad ataitani min al-mulk, wewe Mola umenipa ufalme, wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith, umenifundisha kufasiri ndoto, wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatira as-samawati wal ard, wewe ndio ulioumba mbingu na ardhi, anta waliyyi fi dunya wal akhirah, wewe ndio wali wangu, ndio msimamizi wa mambo yangu duniani na akhirah. Amemsifu Mola bima huwa ahluhu, kisha baadaye ndio amuomba akimwambia tawaffani muslima wa alhiqni bisalihin. Ni mengi na mifano imejaa ndani ya Qur'ani, lakini tuiangalie Suratul Fatiha peke yake, sura ambayo kwamba katika zile sura tano zilizoanza kwa Alhamdu ndio ya kwanza. Suratul Fatiha kabla ya kumwomba MwenyeziMungu, na imegawanyika katika sehemu mbili. Kwanza tutanguliza athanau ala Allah, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. Hadha kulluhu thanaun ala Allah.
Kisha baadaye ndiyo yaja nini? Maombi. Ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairi almaghlubi alayhim waladdallin. Tumemuomba lakini baada ya kumsifu, tumemuomba baada athanaa alayhi, baada ya kwamba tumefanya nini? Tumemsifu. Kwa hiyo sio kiingia tu ya Rabbi nitaka kadhaa, msifu kwanza, msifu Mola wako kwanza kabla hujamuomba, kisha baadaye ndiyo umuombe. Iangalie Qur'ani kwa makini, angalia dua za waja wema ndani ya Qur'ani, utaona yuqaddimuna thanaa ala Allahi awalan, kwanza watanguliza kumsifu MwenyeziMungu, kisha ndio baadaye wakafanya nini? Wakamuomba. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala yuhib an yuhmad, apenda ahimidiwe, apenda asifiwe. Kwa hiyo ndio wanawazuoni wote utaona wanapoanza tungo zao kwanza humsifu MwenyeziMungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakamuhimidi bima huwa ahluhu, kwa lile ambalo yeye MwenyeziMungu ni ahali kwa hilo, na ndiye mwenye kustahiki kufanya nini? Mwenye kustahiki kusifiwa. Pengine mwingine aweza kusifiwa tu, lakini ikawa haya, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala ni ahlun an yuhmad, ni ahlun an yuthna alayhi, ni ahlun an yushkar, ndiye ahli wa kusifiwa, ndiye ahli wa kuhimidiwa, ndiye ahli wa kuambiwa kula zuri Mola Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kula jinsi ya sifa njema lillah, nda MwenyeziMungu Rabbil Alamin, Bwana wa viumbe. Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mlezi wa viumbe, ndiye Bwana wa viumbe. Hakuna kiumbe chochote ila yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiyo alokiumba, ndiyo alokilea mpaka kikawa vile kilivyokuwa. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa hilo ajisifu, na ndani ya Qur'ani amejisifu yeye mwenyewe. Kama wewe hutaki kumsifu, basi yeye mwenyewe amejisifu, na wenye busara na wenye akili humsifu. Sasa ukimsifu wewe, ni wewe upate daraja, si kwamba ndio utamuinua yeye daraja, la abadan. Usipomsifu yeye ni Mungu vile vile, lakini wewe umehasirika, wewe umeharibikiwa. Kwa nini kutomsifu Mola wako? Kwa nini kutomtangaza Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo Mola ni Rabbil Alamin, ndiyo mlezi wa viumbe, ndiye Bwana wa viumbe, jalla jalalu, utukufu wote ni wake yeye MwenyeziMungu Subhanahu wa Ta'ala. Na lau kuna kilma tutataka kukipa maelezo yake ya kilugha au ya kisheria, basi nafikiri tutaweza mwaka mzima sisi tukawa tuko katika kuelezea labda mistari miwili mitatu. Kwa hiyo kuna sehemu nyingine itabidi tuzipite tu, lakini kuna mahala mwingine itabidi lazima tupige kambi, na mahala hutofautiana na uzito hauko sampuli moja. Qala al-allamatu hujjatul islami Abu Ja'far al-Warraq at-Tahawi biMisr rahimahullah. Qala al-allamatu, amesema al-allamatu, mwana wa chuoni. Na bila shaka haya si maneno ya mwandishi. Waandishi kama hawa waliojawa ni ikhlas, waliojawa ni taqwa Allah, hawawezi kwamba asimame au aandike na kujiita mwana wa chuoni, kujiita hujjatul Islam, la abadan. Lakini watu waliowaona sifa hizi wanazo, na ni raha zile sifa kuziweka mahala pake, wala kusifiana si makosa. Thanau nasi baadhihim ala baadhi si makosa katika dini, bali hiyo ni kama Mtume alivyotuambia, tilka ajilu bushra almu'min, hiyo ndiyo bishara ya haraka kwa mwenye iman. Dini haikutuambia tusisifiane, la, lakini dini imetuambia sifa tusiziweke mahala ambapo kwamba sio mahala pake. Mwizi imekuwa tumtukuza na kumheshimu, kama leo tunavyoona katika nchi zetu, katika ulimwengu. Mtu ni mwizi, uko jela, asubiri kesi, tarehe ile kwenye kusimama kwenye koti, huambiwa bwana fulani ameshtakiwa. Bwana fulani ameiba. Kuna mtu kuwa ni bwana kisha akaiba. Huo bwana uko wapi na wizi?
Sasa hapo utaona huwekwa sifa mahala pasiokuwa mahala pake. Lakini dini yetu ya Kiislamu haikutwambia kwamba usimsifu mtu anapofanya lenye kustahiki kusifiwa. Ni jambo liko katika dini. Mtume alayhi salatu wassalam aliwasifu masahaba katika mambo kadha wa kadha waliofanya. Ukisoma utaona katika tarikh, ma dharra Uthman ma amila ba'da al-yawm. Mtume amsifu Sayyidina Uthman baada ya kujitokeza katika baadhi ya mahami almuslimin, mambo ya kidini, mambo ya Kiislamu, ikawa Mtume asimama ndiyo mwenye kusifu. Ni mengi ukiangalia, lakini Uislamu uliotukataza ni sifa kuiweka mahala ambapo hapastahiki sifa ile kuwa pale, sababu itakuwa ni kudanganyana. Na ya nini tudanganyane? Kwa hiyo wale wanaozuoni wakubwa wakubwa utaona hawasemi maneno kama haya, pengine wakija wengine tena, lakini maneno haya ni ya wale waliofanya mutakdima katika vitabu vyao. Pamoja na kuwa nimemsoma yule Dr. Aidh bin Abdullah Al-Qarni, huyu mwanachuoni wa Kisuudia, na ni katika wanawazuoni ambao kwamba mashaallah wamepata kabuli kwa shab ya Kiislamu katika waktuna al-hadir. Ni wengi wenye kumfahamu Dr. Aidh bin Abdullah Al-Qarni kwa vitabu vyake vingi alivyoandika, na hasa kwa kitabu chake La Tahzan. La Tahzan ni kitabu cha Dr. Aidh Al-Qarni. Nafikiri kuna ndugu yetu mmoja anacho mkononi hapa. Ni kitabu kizuri sana, ni kitabu tamu sana. Ukisoma ni kweli la tahzan, kama ziko zitaondoka, kama haziko hazitokuja. Ukifahamu na mambo ndio yatakwenda kwa kipimo ambacho kwamba ni cha sawa. Dr. Aidh Al-Qarni nimemsoma katika baadhi ya tungo zake, asema idha taqaddamat al-alqab wal-awsaf ala al-ismi famaana dhalika anna al-maani haba, zikitangulia sifa na zikitangulia laqab katika majina, yani ikawa mtu kwanza atasifiwa we kisha ndiyo jina. Na kweli sangine utastaajabu, uweza ukasoma baadhi ya vitabu ikawa asifiwa mtu gombo zima, huyo alikuwa al-allamatu alhujjatu, laulahu lama kanat ad-dunya, laulahu lama kana kadha, ma raa illa nafsahu, lam yujad mithluhu ala wajhi al-ardi. Subhanallah, akasifiwa mtu mistari 50, gombo zima asifiwa mtu fulani bin fulani. Sasa Aidhul Qarni yasema ikiwa sifa zitatangulia majina, maana yake ni maani hakuna kwa yule mtu. Akasema kuna zaidi ya masahaba. Aidhul Qarni ijtihadi yake asema kuna zaidi ya masahaba. Mbona tukiwataja masahaba tusemi qala hujjatul Islam fakhruddin kadha kadha Abu Bakar as-Siddiq, husema kavu tu sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq. Nani mwenye kutia hujjatul Islami, filosofu islami, sijui laulahu la Abu Bakar ndio kiwa kwanza baada katika binadamu mwenye daraja nzito, mwenye daraja kubwa, lakini akitajwa hutajwa yalla yalla ni sayyiduna tu, hakuna hujjatul Islam, warithu nabii khairi al-anam kadha kadha kadha. Sasa ikiwa masahaba hawa Abu Bakar, Umar na Uthman na wengine tukiwataja huwataja kwa majina yao, labda radhiyallahu anhu. Mbona wengine gombo zima husifiwa mtu tu, gombo zima sangine wewe utastaajabu ukisoma katika tarikhi za baadhi ya watu. Kwa hiyo ndio akatuambia Aidhul Qarni, ukiona sifa, ukiona na laqab zimelitangulia jina, sifa nyingi na laqabu nyingi, maana yake ni kwamba maani kwa ule mtu hakuna. Kwa hiyo kama sasa hubambanywa bambanywa. Hii ni ijtihadi yake Aidhul Qarni, amesema hivyo na tumeyasoma hayo, lakini tutasema hii ni ijtihadi yake, si yoyote kwamba husifiwa sana kwamba maani hana, lakini kuna wengine ni kweli maani hakuna. Kwa hiyo utaona lakabu kubwa kubwa, sifa nyingi husifiwa, lakini hakuna chochote. Lakini sio kaida, wala hatusemi kwamba maneno ya Aidhul Qarni ni wahi min Allahi azza wa jal kwamba ni hivyo, la, ni mahalu ijtihad. Yaweza kuwa ni kweli kwa baadhi ya watu na haiwezi kuwa ni kweli kwa watu wengine. Huyu bwana asema qala al-allamatu, amesema al-allama Al-allama maana yake ni mjuzi mno, alobobea kwa lugha za kileo katika ilmu, na wala si lazima al-allama iwe ajua fani zote. Lam yashtarit ulama lugha dhalik, wenye lugha hawakuweka sharti hiyo kwamba mtu kuitwa al-allama niwe ahata bil ulumi kulliha, ulumi zote amezizunguka. Kwanza lawezekana hilo? Lawezekana kwamba mtu ana ihata na ulumu zote? Wala yuhituna bishaiin min ilmihi illa bima shaa, Mola peke yake wa ahata bikulli shay'in ilma, yeye ndio ahata bikulli shay'in ilma. Ama mwingine hana ihata, aweza kujua sana kuwashinda wengine, na aweza pengine kujua vile ikawa ni fani fulani tu, na taban yawezekana yule yule ambaye pengine akizungumzia hadithi wewe utafikiria labda amesoma kwa mtume mwenyewe, lakini hebu mtie katika fiqihi, aweza kuwa hana kitu katika fiqihi, analoulizwa katika fiqihi halijui, lakini ikawa ni hodari katika upande fulani. Sasa ataitwa al-allama, useme hapana, huyu hajui jambo kadhaa. La, al-allama katika fani ile ni al-allama katika fani ile ambayo kwamba aielewa. Kwa hiyo hii te hapa tufidu maana almubalaghati, yafidisha maana ya almubalagha. Kuna alfadh fulani katika lugha ya Kiarabu zina maana mubalagha, na hii al-allama ukiondosha te hubaki al-allam, na al-allamu yenyewe ni mubalagha. Allamu ni mjuzi zaidi, alimu ni mjuzi kawaida, lakini allam, allamul ghuyub. Kisha ile allam ambayo ina maana ya mubalagha ikaongezwa na te ambayo kwamba tufidu maana almubalagha, yafidisha maana ya mubalagha. Al-allamatu, mwanachuoni mno. Kwa hiyo hii ni sifa aliosifiwa alimamu Tahawi. Qala al-allamatu